Hawezi kuchoma sindano kama mjamzito. Wewe leo hii ukiulizwa wewe Pacome amekwambia lini utatuambia? Ana kesi mbili Ahmed Ally. Tajiri ameblock pale. Simba hawatakiwi kuongeza mwanachama. Wewe kama msemaji nenda kapige kelele. Kalipazie sauti ili jambo.
Yes, ni siku nyingine tena nzuri tunakutana ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pembeni yangu hapa nipo na Kizinga Jeiara. Unaweza kumuita captain wa mashabiki wa Young Africans. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Kizinga, habari yako?
Salama Beki Kisiki. Tuko njema.
Uko njema? Umepoa? Nini tatizo? Hali ya hewa?
Sijapoa, hali ya hewa hii kidogo. Kidogo mambo yanakuwa namna gani? Si unajua tena.
Ndio. Kizinga, kikosi kimesafiri siku ya jana kuelekea kule Algeria kwa ajili ya mchezo mwingine wa kimataifa. Namna ambavyo ulivyoitazama Yanga yako katika mechi za hivi karibuni na katika mchezo wake wa kwanza wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, hamkwanza njema, naweza kusema hivyo. Mnaenda sasa kukutana na mechi nyingine ugenini, Waarabu wana fitina zao.
Ya Waarabu wana fitina zao, tunakwenda kukutana nao. Ni mchezo ambao ni mgumu, lakini tutajitahidi kupambana kadiri ya uwezo wetu, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na chochote kinaweza ikatokea. Usishangae kuona akiwa nyumbani akapasuka. Hilo lipo kwenye mpira, hilo lipo kwa sababu ni Mwarabu ndo asipasuke. Tumewapasua Waarabu wangapi? Tumewapasua Waarabu wengi tena kwao, tena kwenye nafasi na hatua zile ambazo ni za muhimu sana, tumepata matokeo kwao.
Una ibadi na kikosi chako chini ya kocha Said Lamovic, mechi yake ya tatu hii sasa.
Ya imani ipo kubwa tu sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukawashukuru viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na kutuletea kocha yule. Kwa watu ambao hawamfahamu vizuri wanaweza wakamchukulia wakamhukumu kwa mechi zile mbili. Lakini ni bonge moja la kocha ambaye tumemfuatilia kutoka kule alikotoka, ni kocha mzuri sana. Kwa hiyo uongozi umelifanya hilo kwa ajili ya kunusuru hali iliyokuwa ndani yetu na mwelekeo wa jahazi lilikokuwa linakwenda. Viongozi wamefanya jambo kubwa sana. Wengi hawajui ile ni kwa maslahi ya afya zetu sisi wanayanga. Ndio maana uongozi umeamua kufanya vile, tufanye mabadiliko ya haraka zaidi kwa kutunusuru sisi afya zetu na sisi wapenda mpira. Kwa hiyo mimi na imani naye kupitia kocha huyu, kama kawaida. Ya ni moja gusa achia twende kwao.
Moja ya gusa achia twende kwao katika mchezo wake wa kwanza ule wa kimataifa, maneno yalikuwa ni mengi, mlilalamika sana.
Ya maneno yalikuwa ni mengi. Kwanza ujue tumetoka kwenye kupoteza michezo miwili ya ligi, bado wachezaji hawakuwa kwenye wakati mzuri. Hiyo lazima tukubali, hawakuwa kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo ule wakati mbaya ambao walikuwa nao uliendelea mpaka kufikia hatua ya kukutana na Ibenge akatuadhibu. Lakini tulipambana, uliweza kuona tutengeneza nafasi, lakini bado kuna vitu vilikuwa viko, unamuona mchezaji yani performance yake mpaka unakuwa unajiuliza maswali mengi. Ndio huyu unayemfahamu au kuna namna nyingine? Yeah.
Mechi ya Namungo imerejesha morali kwa wachezaji wa Yanga pamoja na mashabiki wenu.
Sana sana. Sasa nikwambie Beki Kisiki na watazamaji wote wajue kwamba ile ndo nusu ya Yanga tulikuwa tunaijua sisi. Yaani kucheza na Namungo tayari kukaonyesha kwamba Watanzania na wapenda mpira wa timu yao ya Yanga na wana Afrika Mashariki na Kati kwamba Yanga yao ndio hiyo hapo. Hiyo ndo nusu ya Yanga yao, bado haiko full pale. Ndo nusu yao kukutana na Namungo vile. Unaweza ukaona soka lililotandazwa pale, soka safi. Umenielewa bwana? Unaweza ukamwangalia Kia Azizi Stefan amegongesha kitu pale kikakataa. Umeona bwana, unaona kweli wachezaji wanautaka mchezo. Unaweza ukamwangalia mtu kama Pacome Zouzoua. Pacome anachukua mali anampa Duke Abuye. Duke Abuye anapiga pasi mpenyezo kwenda kwa Chama. Ile pasi mpenyezo wakati Chama anaichukua, beki anajitahidi kutaka kuigusa, anashindwa kuichukua ile mali. Umeelewa bwana? Alafu ile pasi mpenyezo unamuona, unaweza ukamuona Pacome Zouzoua namna alivyokuwa anatoka kule baada ya kuona pasi Chama ameichukua. Wakati zile mbio anazozikimbia Pacome Zouzoua, ile tunaita mchomoko. Kule Kigoma kwetu kuna magari yanaitwa mchomoko.
Ukipanda beki wewe dakika 5 ushafika kwenu. Kwa hiyo alitoka mithili ya zile gari mchomoko. Akaondoka Speedman. Wakati huo Chama akili nyingi Mwamba Lusaka akiwa na walaghai wale mabeki. Huku akiwa anajua kuna mtu amepanda gari mchomoko, anakuja huku kwenda kuchukua mali. Kweli akamwekea kwenye njia, mtu kashafika, mtu ana score. Hasa ile ndio Yanga tulikuwa tunaijua sisi. Yanga ambayo ilimpa mateso Simba, pasi takriban 18 afu linaingia goli. Tarehe 8 ile. Na ndio Yanga ile ambayo imempa mateso dakika 80 na kitu wanajiweka wenyewe kwa kufosiwa. Ndio Yanga ile. Kwa hiyo Yanga yetu imerudi, na ndio maana mimi naamini vibaya mno kwamba hii Yanga yetu iliyorudi sasa, iliyokwenda ikakoga mikosi tulikuwa tumevishwa imekwisha, ndio Yanga ambayo inakwenda sasa kuwaadhibu Waarabu. Watanzania wengi na wana East Africa Mashariki na Kati, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo ndio mwokozi wa timu za ukanda wa East Africa Mashariki, yani CECAFA yote ile. Yanga ndio mtu ambaye anatakiwa kuwaokoa hawa watu, kwa sababu ukiangalia katika ukanda huu hakuna timu ambayo ipo klabu bingwa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ni ya watu wa Burundi, Yanga ni ya watu wa Ethiopia, Yanga ni ya watu wote wa ukanda wa East Africa Mashariki na Kati. Kwa hiyo lazima wajivunie na waende wakaangalie timu yao inaenda kufanya nini. Kwa hiyo ile imani inakwenda kurudi.
Imani inakwenda kurudi. Semaji anadaiwa bwana
Anadaiwa na nani?
milioni 3.
Na nani?
Kwani wewe hujaona?
Unajua watu wanatuchanganya akili tu.
The only one.
Wanaona kwamba kuna vitu sisi, ujue hili taifa la mama lina vitu vingi vya kufanya. Hebu watu wache kwanza tufanye mambo ya msingi. Umeelewa? Mimi nimesikia na nimefuatilia na pia nimesikitishwa tu kuona kwanza katika hili mimi katika hili sipo hata kwenye upande wa wasemaji. Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe, siko hata kwenye upande wao. Na moja kati ya vitu ambavyo navizungumza mimi sasa hivi TFF na bodi ya ligi wavifanyie kazi ni pamoja na kutuahidi sisi mwanzo wa msimu wa ligi kwamba wameandaa sheria kali dhidi ya wasemaji. Atapewa adhabu mtu, atapewa kila kinachotakiwa kufanyika atapata, kwa lengo la kutengeneza maadili mazuri. Sasa leo hii wanakuwa wanashindwa kuwa na misingi mizuri ya kuzungumza. Wakumbuke Watanzania takriban milioni kadhaa wanawasikiliza na wanawafuatilia. Unashindwaje kuwa msemaji mzuri ukafuata taratibu? Mbona kina Manara hawakuwa hivyo? Haji Manara pamoja na Jelimuro ndo watu waliibua hizi furaha za wanayanga na Simba. Ndo watu ambao walifanya mpaka wasemaji wakapata kibarua, wakapata ajira. Hao wote wanafuata nyendo zao, lakini hawakuwa na upuzi kama huu. Leo hii wewe unasimama mbele ya watu na media zinakusikiliza. Watanzania mamilioni wangapi unaenda kuwadanganya kwamba Pacome Zouzoua amekataa na amegoma kabisa kuchoma sindano. Hawezi kuchoma sindano kama mjamzito. Wewe leo hii ukiulizwa wewe Pacome amekwambia lini, utatuambia ana kesi mbili Ahmed Ally. Ana kesi ya kwanza apelekwe mahakamani na Dar es Salaam Young Africans, barua kashaipata. Akimalizana na Yanga bado ana kesi ya Pacome Zouzoua. Mimi nakwambia beki kisiki, mimi Pacome Zouzoua mara nyingi niko naye yule. Mara nyingi akiwa hayupo uwanjani, maskani yao mimi nafika pale. Pacome Zouzoua tola kwa siao Kia Azizi Stefano. Mimi nikipita pale safi safi. Yule anasema kabisa Pacome anampeleka mahakamani Ahmed Ally. Akamwambia lini alimwambia kwamba yeye amechoka kutumia sindano. Wewe unakuwa msemaji kweli? Kuna vitu vingi vya msingi vya kuzungumza. Hawa wasemaji wa hivi hawatakiwi kwenye nchi hii. Wewe unatakiwa uwasemee Simba. Simba hii ina wanachama ambao wana ukomo wao. Toka 2018 Simba hairuhusu kutumia rasilimali watu. Simba haitakiwi kutumia watu wake. Tajiri ameblock pale. Simba hawatakiwi kuongeza mwanachama. Wewe kama msemaji nenda kapige kelele, kalipazie sauti ili jambo ikawe faida. Unakuja kujitokeza hadharani unaongea vitu vya ovyo. Sio, unanielewa?